Unashiriki tendo la ndoa katika siku za hatari lakini haushiki ujauzito. Sikiliza video hii kwa makini sana, inaenda kukusaidia. Kuna mambo kadhaa ambayo yanaweza kupelekea mwanamke kushindwa kushika ujauzito licha ya kushiriki tendo la ndoa kwenye zile siku za hatari. Jambo la kwanza ni kufanya abortion, yaani utoaji wa mimba. Kama uliwahi kutoa ujauzito, inawezekana umeathiri mfumo wako wa uzazi moja kwa moja, ndio maana haupati ujauzito. Jambo la pili, matumizi ya madawa ya kupanga uzazi, yaani njia za uzazi wa mpango ambazo sio salama, zina uwezo wa kupelekea mwanamke kushindwa kupata ujauzito. Lakini jambo la tatu ni pamoja na matatizo ya homoni au hormonal imbalance. Homoni za mwanamke zinapokuwa zimevurugika, zina uwezo wa kupelekea mayai kutopevuka, zina uwezo wa kupelekea hedhi ya mwanamke kuvurugika. Lakini jambo la nne ni matatizo ya mirija ya uzazi, yaani mirija ya uzazi kuziba ama kujaa maji, inaweza kumfanya mwanamke kushiriki tendo la ndoa kwenye siku za hatari na asipate ujauzito. Na hii inaweza kusababisha na maambukizi sugu ama PID sugu, hali ambayo inaweza kumfanya mwanamke kushindwa kabisa kupata ujauzito. Kama ni wewe unasikiliza video hii, huwa unashiriki tendo la ndoa kwenye siku za hatari lakini haupati ujauzito, basi fanya uchunguzi kwenye mfumo wako wa uzazi. Inawezekana mambo haya ikawa ni kikwazo kwako, ndio maana haupati ujauzito. Au unaweza kuwasiliana nami leo na kupatia suluhisho la moja kwa moja ambalo litakusaidia kuitwa mama mapema sana.